Ndugu wapenzi watizamaji, karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha miujiza toka katika Qur'ani pamoja na hadithi za kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Iwapo kama ndo kwanza kabisa mmejiunga nasi, kipindi hewani ni kama tulivyoeleza, miujiza toka katika Qur'ani pamoja na hadithi za kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapenzi watizamaji, kabla hatujaelekea katika mapumziko, tulikuwa tumezungumzia kuhusiana na muujiza wa swala zima la tahara. Hebu na hivi sasa tuendelee kuona miujiza mbalimbali ambayo imetujia toka katika Qur'ani pamoja na hadithi za kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Miujiza ambayo kwa kweli imekuwa ni mambo yenye kushangaza sana. Miujiza ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameieleza takriban karne ya 7, ameeleza hivi sasa takriban miaka 1400 iliyopita. Ameeleza mambo ambayo kwa kweli kwa wakati huo yalikuwa hayafahamiki, wanadamu wakaelezwa mambo hayo na wataalamu. Baada ya kuendelea kwa elimu, leo hii ndo wanakuja kuyafichua mambo haya, wanayaweka wazi mambo haya na kukuta Qur'ani ilikwisha tangulia katika kuyazungumzia mambo haya. Bila shaka hii ni hoja kwetu sie, bila shaka hizi ni dalili za wazi kwetu sie juu ya ukweli wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia vile vile kutuwajibikia sisi katika kufuata mafundisho ambayo amekuja nayo mtume huyu. Ndugu zanguni, katika miujiza iliyokuja ndani ya kitabu hiki kitukufu cha Qur'ani ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, ambapo aya hii inapatikana ndani ya Suratil An'am aya ya 125. Katika aya hii Mwenyezi Mungu mtukufu anasema ya kuwa faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam waman yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dhayikan harajan kaannama yas'adu fis sama. Maana ya aya hii ni kuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumwongoza, basi yashrah sadrahu lilislam, anaufungua moyo wake juu ya Uislamu, na mtu huyu kuweza kuyapokea mafundisho mbalimbali ya Kiislamu pasina ya uwepo wa kinyongo cha aina yoyote ile. Waman yurid an yudhillahu, na yule ambaye anataka kumpoteza, basi yaj'al sadrahu dhayikan, anamjalia mtu huyu kifua chake kinabana, harajan, mtu huyu anapata shida, kaannama yasaadu fi samaa, kana kwamba mtu huyu anakuwa anapaa angani, anapanda angani. Kadhalika yajalu Allahu rijsa ala alladhina la yu'minun, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyojalia uchafu kwa wale wasiomwamini. Ndugu zanguni, yule ambaye anahitaji kufuata uongofu, ameufungua moyo wake kwa ajili ya kuufuata uongofu, basi Mwenyezi Mungu anamwepesishia mtu huyo, anakuwa ni mwepesi sana pindi anapoelezwa haki, basi anakuwa ni mwepesi wa kuifuata haki hii pasina ya uwepo wa kinyongo cha aina yoyote ile. Na yule ambaye anaichukia haki, haitaki haki, basi pindi anapoelezwa haki, mtu huyu kifua chake kinambana, mtu huyu anapata shida, anakuwa kana kwamba mtu ambaye anapaa angani. Mwenyezi Mungu akasema, kadhalika yaj'alu Allahu rijsa ala alladhina la yu'minun, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyojalia uchafu kwa wale wasiomwamini. Anajalia uchafu katika vifua vyao mpaka wanakuwa ni watu ambao wanapata shida kiasi hiki, wanapata matatizo kiasi hiki kutokana na kuipinga ile haki. Kutokana na hivyo, tunaona kuna baadhi ya watu wanatoa juhudi zao kubwa sana katika kuizuia haki isiweze kuwafikia watu, isiweze kuenea haki hii. Hii ni kutokana na nini? Kutokana na kuwa watu hawa wameikataa haki, wanaipinga haki, wakajaliwa uchafu katika vifua vyao, wakajaliwa uchafu katika nyoyo zao, mpaka wakawa wanashindwa kabisa kumwamini, na pindi wanaposikia haki, basi watu hawa wanapata mashaka.
Ndugu zanguni, aya hii ndani yake kuna ishara. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kaannama yasaadu fi samaa, kana kwamba mtu huyu anapaa angani, yaani kifua chake kile namna kinavyobana, basi mtu huyu anakuwa kana kwamba anafanyeje? Anapaa angani. Ndani yake kuna ishara ya kuwa mtu pindi atakapokuwa akielekea angani, basi kuna uwezekano mtu huyu akakosa hewa, kwa hiyo akawa anashindwa kupumua. Kutokana na hivyo Mwenyezi Mungu akasema kana kwamba kaannama yasaadu fi samaa, kana kwamba mtu huyu anapaa angani. Ndugu zanguni, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika wakati wake kulikuwa hakuna ndege, katika wakati wake kulikuwa hakuna vifaa vyovyote vile ambavyo vitamsaidia ataweza kufika katika anga za mbali kama ilivyokuwa katika wakati wetu wa hivi sasa. Hata hivyo, kipindi hicho ambacho hakuna elimu ya aina hii, hakuna vifaa ambavyo tunavishuhudia leo hii kuelekea katika anga za mbali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashukiwa na aya inayoeleza hivi. Mtu huyu anapata shida kana kwamba anapaa angani, kana kwamba anaelekea angani. Huko angani kuna nini? Huko angani kuna siri gani mpaka mwanadamu huyu ashindwe kupumua vizuri, mpaka mwanadamu huyu apate shida? Wataalamu leo hii wanatueleza ya kuwa kadiri mtu anavyotoka katika ardhi hii na kuelekea juu na kuelekea anga za mbali, basi hali ya mbinyo wa hewa inafanyaje? Inakosekana. Kutokana na hivyo mwanadamu huyu akishafikia masafa fulani, basi kuna uwezekano akakosa kabisa hewa. Kwa kutokana na hivyo mtu huyu anashindwa kupumua. Kwa kutokana na hivyo mtu huyu kifua chake kinafanyaje? Kinabana, kutokana na kuwa anashindwa kupumua. Kutokana na hivyo ndio maana tunaona wataalamu pindi wanapoelekea katika anga za mbali unakuta wana mavazi maalum ambapo mavazi haya wanayatumia pindi wanapoelekea katika anga hizi. Lakini pia vile vile tunaona mgongoni wakiwa na mitungi ya gesi kwa ajili ya kuwawezesha watu haya kuweza kupumua pindi wanapokuwa katika anga hizi za mbali. Wataalamu ndio hivyo, kutokana na juhudi ya muda mrefu sana katika kipindi chetu cha hivi karibuni, basi wameweza kuyatambua haya na wakaweza kutengeneza vifaa hivi na wakaweza kutengeneza mavazi haya maalum ambayo yanawezesha wao kuweza kwenda katika anga hizi za mbali. Lakini ni nani ambaye alimfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Laiti kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa ni muongo kama walivyokuwa wakielezea hayo Makuraishi, basi laiti kama angekuwa ni muongo, uhakika kama huu angeutoa wapi? Ambapo haya yamemshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 1400 iliyopita. Bila shaka ni sehemu ya sisi kuweza kutafakari, ni sehemu ya sisi kuweza kuziangalia nafsi zetu juu ya huyu mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja na mitume wote wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zanguni, mmoja ya wataalamu wa masuala ya anga ambaye alikuwa ni mkuu wa shirika la anga kule nchini Japani, ambaye ni Yoshid Kozan, pindi alipofasiriwa kuhusiana na aya hii mpaka katika kipengele cha dhayikan harajan kaannama yasaadu fi samaa, kifua chake kinabana, anapata shida, anakuwa kana kwamba mtu huyo anaelekea angani. Pindi alipofasiriwa aya hii alishangaa sana, ndipo alipoelezea kuwa innal mutahaddith bil Qur'an, hakika yule ambaye anaizungumzia hii Qur'ani, yule ambaye ameishusha hii Qur'ani, ya'lamu kulla shay'i, anatambua kila kitu, wa bikulli dikka. Si kwamba anatambua tu hivi hivi, lakini anatambua kwa undani sana kila kitu, yeye anakitambua vizuri sana. Kwani vipi aelezee mambo haya katika wakati ambao kulikuwa hakuna nyenzo zozote zile za kuweza kufika katika anga za mbali na kutambua kile kilichopo katika anga za mbali? Lakini hata hivyo anamshushia Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aya ambazo zinaelezea hali halisi itakayomtokea pindi mtu atakapoelekea katika anga hizo za mbali. Kwa akasema innal mutahaddith bil Qur'an, hakika yule mzungumzaji wa hii Qur'ani aliyeshusha maneno haya ya Qur'ani, Anatambua kila kitu tena kwa undani kabisa. Vipi isiwe hivyo, hali ya kuwa tokea hapo kabla Mwenyezi Mungu mtukufu alikwisha tueleza kuwa kul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ardi innahu kana ghafuran rahima. Sema ewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika kuwaeleza watu wote ya kuwa kul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ardhi, sema ameishusha hii Qur'ani yule ambaye anatambua siri zote zilizopo mbinguni pamoja na ardhini, innahu kana ghafuran rahima. Hakika huyo Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ameshusha hii Qur'ani, innahu kana ghafuran rahima, ameendelea kuwa ni mwingi wa kusamehe, pia vile vile mwingi wa huruma. Ndugu zanguni, haya ni katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo alishushiwa na Mwenyezi Mungu mtukufu, na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu mtukufu anavyotueleza na kutupatia miujiza mbalimbali ili sisi tuweze kuzinduka, ili sisi tuweze kuwa na yakini zaidi, na kama hatuna yakini basi tuelekee kwenye yakini ya kuwa kile ambacho ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kile ambacho kimeshushwa kupitiwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni Qur'ani, ni haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, kama alivyoahidi yeye Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Na maana ya aya hii ni kuwa tutawaonesha aya zetu kutoka fil afaqi, toka katika peo za mbali kabisa, wa fi anfusihim, pia vile vile katika nafsi zao pia vivyo tutawaonesha miujiza mbalimbali ili iweze kuwabainikia kuwa hii Qur'ani ni haki, mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni ya haki. Ndugu wapenzi watizamaji, kutokana na kuwa muda umetupatia mkono, ni bora tukakutana tena
Katika kipindi kijacho, ili tuendelee kufundishana, ili tuendelee kuelezana kuhusiana na miujiza mbalimbali ambayo imekuja toka katika Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili moja kwa moja tuweze kuchukua msimamo wenye kueleweka, msimamo wa wazi kabisa kuhusiana na ujumbe huu ambao unatulenga sisi, ujumbe huu ambao umeshushwa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ndiye muumba wetu, ndiye anayetambua kila kitu. Tukutane katika wakati mwingine. Subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.